Kasongo, leo hii umepanda ndege ukatoroka Kenya kwa sababu unajua Wakenya wako na hasira na wewe.
Hatuna maana, tumekosa maana. Kwa vijana wamekosa maana, hawana maelekeo.
Hatujasahau Kasongo, umetuletea Ebola, umeambia watu wa Amerika wakuje Kenya watengeneza facility ya Ebola.
Sasa nani atainua wasichana na wazee wa mama? Ataokoa namna gani hawajamwokoa
Wewe Kasongo, hii pesa yote unatembea nao, hii ulimwengu yote umetoa wapi Kasongo?
wasichana hawa? Kuna mfano moja Hawa ni wauzaji ya maborosi na wauze
Unakaa Kenya 2 days, the third day tunasikia umepanda ndege umeenda nchi ingine.
wauzaji ya mang'ombe ya Wamorana
Hii pesa unatembea nayo, hii jet unatembea nayo, hii jet kwanza ni very expensive na taxpayers money ndio una waste.
na hawa vijana ya wanaume ndio naongea wote ni wauzaji ya ng'ombe shamba korosho wanunue miraa bangi.
We want to tell you and I want to caution you Kasongo, kama Migori Defense Forces Commander, that hii movement yako, we are watching you and we are not quiet and we are not stupid.
Mimi naongea mambo ya mwaka usiniangalia kama tutapata
Kama Wakenya tumekasirika, kama Gen Z, Gen Z wamekasirika, kama millennials tumekasirika.
hata leo ametambua rais
Badala ile pesa unatembea nayo huko nje, badala hiyo pesa utumie kupunguza mafuta, bei ya mafuta.
wangetambua mara Ruto, mara Rigathi, huyo huyo, mara mzee wangetambua watu.
Wewe haujali Mkenya wa kawaida.
Kwa hiyo wangapi wamekufa?
Hiyo pesa kidogo Kenya iko nayo na unatembea nayo, na tunasikia per hour hiyo ndege ina consume a lot of millions.
Kukuwa na rais tunacheza na hii nimeweka chini pole
Kasongo, pale Laikipia hiyo facility ya Ebola can only contain 50 people.
mutafute balaa ama mupate balaa, bora mtamoja.
It is a 50 bed facility.
Sasa wasichana yangu
Mimi kama Mkenya wa kawaida nikipatikana na hii Ebola nitaenda huko Laikipia, na tunasikia hapo Laikipia hiyo facility ni ya foreigners, ni ya wazungu, ni ya wale wa watu wa Amerika peke yao.
Kenya nitavuka na mimi nikokoreka ya pale pembe ya Afrika, kando ya
Mimi juu ushaleta Ebola hapa Kenya, nikigonjeka nitapelekwa Laikipia, nitolewe Nairobi hadi Laikipia.
ya Afrika, wacha vijana yangu
Huko na ndege ya kusafirisha watu hadi Laikipia, na Wakenya ni wangapi?
niongee
Na watu 50. Tuseme Wakenya wamepata Ebola watu 200 at the same time, utawapeleka Laikipia? Na kitanda tunasikia hapo ni only 50. Kwa nini watu wa Amerika hawakuchukua hii facility wapeleke Uganda? Kwa sababu Uganda ni werevu na walikataa. Tanzania the same walikataa. Rwanda the same walikataa. Tunataka kuambia hii pesa yenye Donald Trump alikupatia kidogo uweke kwa mfuko ndio tuletee ugonjwa ya Ebola.
watu yangu
Hiyo pesa Kasongo rudisha.
nitaongea
We are tired. And Kasongo, when is the same same person, our students, our sons and daughters wanachomeka pale shuleni under your leadership. Wewe ni president aina gani? Kama watoto wanachomeka saizi, hata wazazi wanafikiria watoto wasichana waende day school. And you know the risk ya kupeleka mtoto msichana day school.
ya Musa Gachagua.
Watoto wataanza kusumbua wazazi. Kwa nini Kasongo unatesa Wakenya namna hii?
Siwezi ongea vile napenda,
Tukipeleka watoto shuleni hawawezi soma na mzazi hawezi kuwa na peace akiwa kwake, kwa sababu anajua the next thing ni simu kulia na ambiwe mtoto wake amechomekea shule.
na mimi naongea sheria. Wacha tuseme upinzani wa Kenya na Kenya wakati wote ingawa ilikuwa ya
Kasongo, mbona unasumbua Wakenya? And I want to tell the people of Kenya that tungoje 2027 tumalize na Kasongo omundu komundu pale kwa ballot.
kuna kwa hivyo Kenya ilifanyika amani. Sasa wacha
Na Kasongo, mtu asikwambie, asikudanganye utaiba kura 2027.
Rigathi, hakuna mtu akaji
Tutapiga hiyo kura na tuhesabu hiyo kura na tuchunge hiyo kura na tutangaze hiyo kura kama Wakenya.
kama amejiimpeach na katiba yake, na yeye walienda na akaimpeach, alafu
Wewe mwenyewe ukikuja na zile tricks ya kuiba kura kama 2027 utajua sisi ni akina nani.
aliondoa aje wewe Rigathi alikuwa na waziri
And my party leader Rigathi Gachagua, Kasongo ashakimbia ameepa.
tano, alikuwa na waziri kama tatu
Chukua ushukani, wewe ndio deputy president.
na wakimaliza.
Wachana na ule jamaa wa Soprano, ule hakuna kitu anajua.
Sasa wakasema Ruto na dharau hawa, Ruto ni mayai, sisi ndio tuliweka, sisi ni mawe, hata mayai.
And tuko 100% sure that the judiciary will reinstate you as the deputy president of this country.
Mimi nikaonya wana milima, msiondoke, mtalia miaka 40.
Na Kindiki, should the judiciary reinstate
Kilio bado baba, kilio bado.
nani kama deputy president, Rigathi kama deputy president, ile pesa yote umekuwa ukikula from that office, tunataka urudishie serikali na hiyo pesa urudishe in totality.
Kwa hivyo alimpeach mwenyewe aende na aende akaenda akaingia.
Hizo allowances zote umekuwa ukipata as a illegal deputy president urudishe, na Wakenya hawatacheza na wewe ukiendelea Kufanya kazi yenye sio yako.
Uliza ingine, hayo ni yangu, utanibanga hauna endelea.
Bwana Kindiki,
Wajaribu kuimpeach, waliangalia katiba ama wanajitengenezeaga mambo?
wewe tunakujua. Wewe Kindiki, we know you.
Wajaribu kuimpeach, hiyo tuongei.
Kindiki, tunakujua wewe ni mkora kama William Ruto.
Wakitaka balaa tuko imara, tumeshikana Afrika
Na kitu yote umeambiwa, siku hizi tunaona ukibeba mkono, hiyo ni kitu umeonyeshwa Kindiki.
wakitaka Tanzania, Uganda, Ethiopia, Somalia, ukitaka balaa yeye ala, kwani sisi kuna wacha yangu sheria ya Nabii Musa na Nabii Yesu alisema hivi, mtu akiiba
And I want to tell you kama commander Migori Defense Forces that watoto wakiendelea kuchomeka, wewe mkiwa na Ruto hii Kenya, mimi nitawashika kama Migori Defense Forces commander na nitawaweka ndani. And I want to tell you, William Ruto, ile siku unarudi Kenya, we will time you.
kama una shahidi kata mkono.
Na tutafika unapenda kushukia pale Mombasa.
Mtu unapenda uharibifu uharibiwe.
This time round ukuje through JKIA, tutakugojea hapa na tukuulize kwa nini mambo ikienda mrama hii Kenya unakimbianga, unaenda nchi za ng'ambo ukiacha Wakenya wakiteseka.
Hawa wakileta upuzi tunawanyorosha. Ajaribu kuimpeach Ruto. Tumeshikana serikali imekuwa kali. Asante sana warembo yangu
And I want to tell my fellow youths, I want to tell the youth of this nation that enemy, adui number one hii Kenya ni William Ruto.
dunia naendana wanachezea baba mtakoma ukweli na wakome poleni sana,
Enemy number two ni William Ruto.
na hiyo ndio kweli.
And agenda ile tuko nayo kama 2027 na kutoa William Ruto aende nyumbani kwa sababu ameshindwa na kazi. Na mimi akishindwa na kazi, mimi mwenyewe kama commander Migori Defense Forces, mimi nitakushika William Ruto na sikudanganya, na nitakuweka ndani na utakula marago. And tuko na watu hii National Assembly, kazi yao ni kuamka asubuhi, kukunywa chai pale bunge, ikifika lunch time wakule lunch, wengine wangoje chai ya jioni hadi supper. Kazi yao ya representation waliachana nayo, kazi yao ya kutunga sheria waliachana nayo. And hawa wakora wote wenye wako National Assembly tunaongojea come 2027 tutawatoa nyinyi wote, tupate wale wabunge wanaweza tusaidia kusukuma gurudumu ya hii nchi na tuendelee kama taifa, because nyinyi kama wabunge mmetu let down sana. Badala mtusaidie sisi ndio mna contribute to our suffering. And all the MPs of this country, I want to ask you, hii pesa yenye mnapata bila kazi, kazi yote, hii pesa hata wewe mwenyewe ukipeleka hiyo pesa kwenu kwako unasikia aje? Umenyang'anya Wakenya pesa because you are going to National Assembly doing nothing. Kazi yenu ni kukunywa tu chai na kukula lunch na kungojea chai ya jioni na supper ya jioni. Wabunge wote mimi nawaambia hivi, msifikirie 2027 ni mbali. 2027 ishafika, imebaki tu only about 8 months na itakuwa imefika. Hiyo 8 months kuleni kabisa. Na nyinyi tukishawatoa hiyo kazi, tutawashtaki kotini na mtaenda jela, na hiyo jela mtaenda tu mkisharudisha pesa ya Wakenya. Wabunge wa Kenya, mmetuchosha na mmetutumia for a long time. And mkubwa wenyu, ambieni mkubwa wenyu that 90%, 99% ya wabunge hii Kenya tumechoka na nyinyi, na 2027 mtaenda nyumbani mkiwa wote, kwa sababu hakuna hata kazi moja mmetufanyia. Hebu tuambie, tangu muingie, ni sheria gani mmetunga ili inasaidia mwananchi wa kawaida kama mimi? Kama hizi sheria za kudhulumu wa Kenya, kama mambo na kutengeneza mambo na affordable housing, mtu anakatwa, mfanyakazi anakatwa pesa cha lazima, na hiyo pesa hata uoni inafanya kazi gani. We are tired as a nation, and as a nation tumeamua come 2027 tunapeleka wabunge wote nyumbani wakiwa na kasongo, waende kabisa, na baadaye wafunguliwe mashtaka na wafungwe. And kama commander Migori Defense Forces, nataka nikuambie William Ruto, watu wa Migori wamechoka na wewe na wanasema wewe ni one term president, and come 2027 should you dare ukatae kutoka kwa hiyo uongozi, sisi wenyewe kama Wakenya tutakukujia na tutakupeleka Sugoi bila wewe kujua.